Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tumekutana kwenye zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo ni siku ambayo ni siku nzuri kweli kweli, siku ambayo mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake ambaye ni Shakib wanasherekea siku maalum kabisa kwa upande wao, wanaenjoy maisha. Siku ya juzi niweza kuambia Zari the Boss Lady bana, huyu ndo mwanaume pekee ambaye kwa wale wanaume ambao tunamuonaona nao leo namuona yupo na Zari baada ya siku ngapi, miezi mingapi wameachana, lakini kwa huyu kidogo unaona wamechukua muda, wamedumu sana hadi kufikia leo Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram akisherehekea anniversary ya kutimiza mwaka mmoja wakiwa kwenye mahusiano. Kwa maana yake ni kitu kikubwa sana kiukweli. Kwa maana yake siku kama ya leo tarehe 1 mwezi wa 3 2022 ndo walianzisha mahusiano yao rasmi. Wakaenda wameenda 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 mpaka leo hii wanatimiza mwaka mzima. Zari the Boss Lady anajivunia, Zari the Boss Lady anafurahia sana kuweza kupiga hatua, amefika, ameupiga, tunasema kwamba ameupiga mwingi sana. Ameupiga mwingi na ni mwingi kweli kweli. Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo taarifa, akiposti kwenye page yake ya Instagram akiwataarifu mashabiki zake kwamba leo bana ametimiza mwaka mzima akiwa na huyu mume wake au mpenzi wake, kwa sababu hajafunga naye ndoa. Hata kama amefunga ndoa basi itakuwa ni ndoa ya kisirisiri sana, ndoa ya ndani. Lakini kwake ni furaha kubwa sana unaposikia kwamba kwetu ni furaha tele. Basi kwamba happy anniversary bo, happy anniversary bo, ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram Insta story. Tutakuwekea video uweze kuziona pia. Ameposti na video akifurahia penzi lake na huyu Mganda mwenzie, na wakawa wanashikana shikana, wanapendana sana kiukweli. Mwaka mzima wakiwa pamoja si jambo dogo. Watu wanaona kama vile wameanza jana tu, wameanza juzi, lakini kumbe wana siku nyingi, mwaka mzima. Mimi niko najua bana anaweza kuwa hata na miezi hata 6, 7, 8, 10, lakini kumbe ni mwaka mzima sasa umetimia, Zari the Boss Lady akiwa chini, akiwa anamilikiwa na huyu kijana. Ni jambo zuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kupata mpenzi, kupata mwanamume ambaye anakupenda akakuthamini ukadumu naye, basi huyo ndo kila kitu kwako. Tuangalie video ambazo Zari the Boss Lady ameweza kuposti akisherehekea anniversary yao na mpenzi wake huyu Shakib. Kama kuziangalia, Zari anasema kwamba happy anniversary to us, na mpenzi pia anafurahia kwelikweli. Mapenzi ni moto, mapenzi ni fire. Shakib kama Shakibu anaenjoy maisha na mpenzi wake huyu. Lakini ndio hivyo wanakaa mbali mbali, Zari anaishi huku, yeye pia anaishi Zari anaishi South Africa, huyu anaishi Uganda. Kwa hiyo wanaishi mbali mbali sana, si karibu kihivyo, lakini kwa sababu kwa watu wenye pesa hapo ni karibu, dakika zero tu mtu ameshafika Uganda, dakika zero mtu ameshafika South Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekanika kabisa, wakawa wanakutana hata kila wiki, wanakutana kila wiki. Pesa ipo. Sijajua kwa upande wa Shakibu, lakini Zari the Boss Lady sina wasiwasi naye kabisa kuhusiana na mambo ya pesa. Zari the Boss Lady kwenye masuala ya pesa yuko vizuri. Sidhani kama anaweza akayumbishwa na kitu kidogo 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 kama hicho cha kukutana na mpenzi wake akashindwa kukutana naye. Pesa anayo bana Zari. Zari si mtu wa kulialia mambo mdogo mdogo ya kukutana na mpenzi wake.
Sasa akasema kwamba Shakibu anatimiza mwaka mmoja na mpenzi wake. Hongera sana wewe pamoja na Zari the Boss Lady, Mungu awalinde. Mungu awalinde na waweke sana muweze kudumu hata na milele, kwamba waweze kudumu hata na milele, Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake huyu. Shakibu pia kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story pia ameshow love hivyo hivyo tu kama Zari the Boss Lady kwa kuposti picha na video tofauti akionyesha yuko na Zari the Boss Lady, wanapendana kweli hadi la jamani. Wanakwambia ndege wafananao ndo huruka pamoja. Basi Zari kampata mtu ambaye anafanana naye na wanaruka pamoja, wanaenda pamoja kila sehemu, wako pamoja. Anasema Badman got no worries akiwa na Zari the Boss Lady wakiwa wamependeza. Hizi ni picha ambazo walipiga kipindi kile ambacho ilikuwa ni Zari All White Party wakisherekea kweli kweli. Sasa hivi wanaenjoy jamani hadi raha. Ise Shakibu umeotea, ise umeotea. Umeotea mtoto wa kike, maisha yanaenda kweli kweli, kwako ni furaha tu. Enjoy bana, sisi hatuna cha kukwambia mzee baba zaidi ya kuenjoy kula maisha. Wanasema kwamba I miss you so much. Wanasema kwamba but Shark, kweli wewe unampenda Zari, uko vizuri sana. Wanasema my best couple hii ya mwaka 2023. Wanasema kwamba what is the secret jamani, siri ni nini unampata mwanamke mzuri kama huyu? Niambie basi Shakibu, ulimpata pataje mwanamke mzuri kama huyu? Wanasema kwamba what about your rib? Jamani, Zari the Boss Lady ni mzuri sana. This is not natural. Okay. Amefanya surgery Zari, usijidai lakini kwamba Zari kafanya surgery, kwa hiyo asijijali, asijidai. Unasema kwa muonekano gani alionao huu, kama umempenda wewe jisemee mwenyewe, lakini Zari hana kipya, hiyo ni surgery. Unavyomuonyesha huo muonekano, kwa sababu kuanzia makalio ni surgery mpaka uso wake vyote ni surgery. Kwa hiyo hana kipya Zari the Boss Lady cha kukutisha sisi. Tunajua akafanya surgery karibia 40. Wa Tanzania, wa Tanganyika. Okay. Acha tuone sisi mambo hii vita itaishiaga wapi. Wasa kwamba Zari the Boss Lady, hongera sana kutimiza mwaka mmoja na mpenzi wako. Mungu awalinde na wakupenda sana pamoja na mpenzi wako Shakib. Kwamba Mungu awalinde kwa kutimiza mwaka mmoja kwenye mahusiano yao. Anasema kwamba Zari the Boss Lady ameupiga mwingi, bora umedumu na huyu mwanaume kwa muda mrefu, maana wengine huchwage time unaachana nao. This time kiukweli umeupiga mwingi, hongera sana, hongera sana Zari the Boss Lady na Shakib. Nasema all the best Shakib na Zari the Boss Lady kwa kutimiza mwaka mmoja. Mungu alinde mfikie mpaka hatua mfunge ndoa. Wasema mbona siku zimeenda kasi sana jamani, mbona imekuwa ghafla sana? Mimi nilizani hata miezi 2 hawajafikisha, sasa mwaka mzima ametimiza. Hongera sana Zari the Boss Lady pamoja na huyu mwanaume wako, na wapendeni sana. Wanasema kwamba du, siku zinaenda kasi kweli. This time one year. Okay, kila la heri kwako. Mungu awalinde sana. Bwana, watu wanaendelea kutoa maoni yao baada ya Zari the Boss Lady kwa post hiyo taarifa, wametimiza mwaka mmoja na mpenzi wake. Na mimi nasema kwamba kila la heri kwenu na Mungu awabariki na Mungu awalinde muweze kutimiza ndoto zenu one day muweze kufunga hata ndoa kabisa, mkawe mke na mme. Si tu masuala ya kuchepuka chepuka inakuwa haipendezi kwa kweli, haipendezi wala haimfurahishi Mwenyezi Mungu. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Wewe weka comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tokea kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification. Kila unapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kujipatia taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila siku. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane baadaye kwa info zaidi, Mungu akijalia. See you once you see me. Ciao.